Mrefu kuwa nje ya uwanja, lakini baadaye anarejea kwenye kikosi, anauwasha moto, anapata nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba kwa mujibu wa kura za mashabiki wa soka ama wa klabu ya soka ya Simba, tuzo inayofahamika kama Emirates Aluminium Simba Fans Player of the Month.
Yeah, nafikiri ni kwa Jonas Mkude performance inajieleza yenyewe, na ndio maana sidhani kama kuna mtu ana mashaka na ushindi wake wa hii tuzo. Tangu amerejea amefanya vizuri sana, na alirejea Mkude kikosini katika kipindi ambacho Simba inaenda inalazimika kumkosa Tadeo Lwanga kwenye eneo la kiungo, mchezaji ambaye alikuwa ni muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, lakini Mkude akaonekana amevaa viatu, alikutana na misukosuko ya mechi za kimataifa akafanya vizuri. Amekuja amecheza mechi kadhaa za ligi amefanya vizuri. Mfano mzuri hata mechi ya jana tu ambayo Simba alikuwa anacheza na Azam. Moja ya wachezaji wa Simba ambao pia walikuwa na kiwango bora sana ni Jonas Mkude, alifanya kazi nzuri sana katikati ya kiwanja. Kwa hiyo amepata tuzo ambayo amestahili kimsingi, na kwa siku za karibuni nafikiri Mkude tangu amerejea ameiacha miguu ifanye kazi tu. Mambo
Wanasema wakati mwingine adui mwembe njaa. Pia kuumia kwa Lwanga kutokuwepo kumempa nafasi nzuri
ya kumefanya awe na uhakika wa moja kwa moja wa kuingia kikosini kucheza. Kwa hiyo amefanya hiyo kazi, amekuwa na partnership nzuri sana na nani huyu na Kanuti, amefanya kazi nzuri sana.
Kanuti.
Kuna nyakati analazimika kucheza na Muzamiru nao pia anapambana, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema na msifu kwenye hilo kwamba ameacha miguu ifanye kazi katika kipindi hiki. Hakuna story nyingine ya Mkude zaidi ya performance yake ambayo anaionyesha uwanjani. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kumpongeza. Nafikiri cha kusubiri ni kuona kwa kiasi gani anaweza kuwa na muendelezo wa hili ili azidi kutengeneza mazingira magumu kwa wachezaji wapya ambao pengine kama watasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba.
Inatupa picha pia kwamba uwezo ni uwezo na mambo mengine nje ya uwanja ni mambo mengine. Wakati mwingine usipoweza kuviendo vyote basi unaweza ukavipoteza pia vyote.
Yani ukishindwa kuhandle kimoja, yani ukishindwa kwenda navyo vyote viwili sambamba, unaweza ukalazimika kukipoteza kimoja ambacho pengine ni muhimu zaidi. Unaweza kujikuta unakipoteza. Lakini ukiweza kwenda navyo sambamba, japokuwa ni wachache ambao huwa wanamudu hilo kwamba kuwa mzuri kwenye kila kitu.
Kuwa uvumilivu yani, au yani na kwa maana ya uongozi kuwa na moyo wa kuvumilia vyote kwa pamoja, kwamba huyu kweli anauwasha lakini tabia zake mtihani, tunafanyaje?
Vitu ende navyo sawa. Lakini pia sio dhambi kuchagua namna sahihi ya kuishi na mtu ambaye kuna kitu bora unakihitaji kutoka kwake, lakini pia kuna kitu ambacho pengine sio kizuri ambacho labda unahisi kwake wewe hukihitaji. Ni vizuri pia kuchagua njia sahihi ya kuweza kuishi naye ili uweze kile kilicho bora kutoka kwake uendelee kunufaika nacho.
Wakati mwingine wanasema njia nzuri ya kuishi na mtu ni kukubaliana na mapungufu yake na si kulazimisha kumbadilisha matatizo yake.
Yeah, kabisa. Sababu inawezekana ikawa mtu ana jambo ambalo kamwe hawezi kujibadilisha. Kwa hiyo ni pongezi kwa Jonas Mkude ambaye nadhani hii inapaswa iwe funzo pia kwa wengine Mkazuzu. Ndio namna sahihi ya kureact unapotoka kupitia kwenye nyakati ambazo kidogo hazikuwa nzuri. Amerudi, ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji muhimu anayestahili zaidi kupewa nafasi kwenye kikosi, na hakurudi kuja kwenye mlengo wa kulalamika lalamika na kusema sema. Karudi anafanya kazi. Lakini ya mambo tena ya kina mara sijui oh mfumo umebadilika sijui hamna. Rudi piga kazi.
Sasa
Sasa wapo wachezaji
bwana, sawa.
wapo wachezaji wako hivyo Mkazuzu.
Sisi tumpongeze Jonas Mkude kwa tuzo hiyo ya Emirates Aluminium, na nafikiri imekuwa ni tuzo ambayo inaongeza chachu kwenye kikosi.
Jonas Mkude.
Unaona tuzo za ndani hizi, mwisho wa siku unaweza kusikia tuzo, kuna tuzo ya mwezi na vitu kama hivyo. Bwana, majirani zetu wa Ukwamani, sehemu ambapo sisi kama Clouds Dream Team mara nyingi tumekuwa tukienda kufanya nao mazoezi, wamepata.
Kama uwanja wetu.